Says Galatians chapter 3 verse 13.
Inasema kwenye Galatia, Wagalatia.
Christ redeemed us from the curse of the law.
Galatians chapter 3 verse 13.
Christ redeemed us.
Christ, poverty is a curse.
Unajua umaskini ni laana.
Christ redeemed us from the curse.
Mungu Yesu akatukomboa kwa hiyo laana.
Of the law.
Look here.
Angalia hapa.
When it says curse of the law,
Akisema ile laana ya sheria,
when people make a covenant against your family,
wakati watu wanafanya maagano kwa jamii yako, wanasema tunatengeza sheria.
they say, we make a law. You'll never become a millionaire.
Hautawahi kuwa milionea.
Never get a job.
Hautapata kazi.
Never fly out. Never have business.
Hautatoka nje. Hautakuwa na biashara.
Never have money.
Hautakuwa na pesa.
You move as a pauper.
Utatembea tu kama yule maskini.
It's a law of Satan, of witches, of your enemies.
Hiyo ni sheria ya shetani, ya wachawi, ya adui yako.
And the Bible says, Jesus Christ
Na Biblia inasema Yesu Kristo
became a curse.
akawa laana.
Hey, hey.
Ehe.
Galatians chapter 3 verse 13. Christ redeemed us from the curse of the law.
Christ redeemed, he delivered us from the curse of poverty.
Yesu akatukomboa kwa laana ya umaskini.
He delivered us.
Akatukomboa.
When you are in poverty, Christ has not delivered you.
Unapokuwa kwenye umaskini, Mungu hajakukomboa bado.
You need to be delivered today.
Unahitaji kukombolewa leo.
Resist the devil and you will flee away.
Kataa shetani na atakutoroka.
As you believe today, every curse of poverty is leaving you in Jesus' name.
Ukiamini leo, kila laana ya umasikini inakuachilia kwa jina la Yesu.
Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us.
By becoming, I say again, he redeemed us from the curse of the law by becoming a curse
For us.
Akafanyika laana kwetu sisi.
for us.
For it is written,
It is written,
Imeandikwa,
cursed is everyone who is hung on a tree.
curse is everyone. When Jesus was hung on a tree on the cross, the curse was broken.
wakati Yesu alitundikwa kule msalabani, ile laana ilivunjika.
He redeemed us in order that
He redeemed us. Why?
Alitukomboa kwa nini?
the blessing given to Abraham might come to the Gentiles
Might come to you who is a Gentile.
Ikaje kwetu sisi.
through
Blessings of Abraham
Baraka za Abrahamu
might come on you
zikaje kwako
Christ Jesus,
through Christ Jesus,
kupitia Yesu Kristo,
so that by faith
so that by faith
ili kwa imani
we might receive the promise of the Spirit.
you might receive the promises of God, promises of the Spirit.
ili tukapate ahadi za Mungu.
You will be a millionaire.
Utakuwa milionea, hautakuwa maskini, utakuwa mkuu, utapaa juu, utakuwa namba moja, hautakuwa namba mbili, utakuwa kichwa na sio mkia, utakuwa mkuu kwa jamii yako, utaenda mbali.
You will not be poor. You will be great. You will fly. You will be number one, not number two. You will be the head and not the tail. You will be great in your family. You will go far. I prophesy today, you will be great in Jesus' name.
Natabiri leo utakuwa mkuu kwa jina la Yesu.
Faith without action is dead.
Imani bila matendo imekufa,
And these signs will accompany those who believe.
na hizi ishara zitawafuata wale wanaoamini.
In my name, they cast away demons.
Katika jina langu watakemea mapepo, kwa jina langu watakuwa milionea, watakuwa bilionea, kwa jina langu watakuwa wakuu.
In my name, they'll be millionaires. They'll be billionaires. In my name, they shall be great. And he comes, he says, in chapter 14, verse 12,
Na anakuja anasema katika ule 14 mlango mstari wa 12,
in John chapter 14, verse 12, he says, you will even do greater things than the ones I did, because I am going to the Father.
anasema kwamba mtafanya vitu vikubwa zaidi ya vile nilivyovifanya, sababu mimi ndio Baba.
And whatever you ask in my name, whatever you ask, whatever you want, a car, you want a job, you want
Kile mtaitisha kwa jina langu, kile unataka chochote
I will do it for you to give glory to my Father in heaven.
kufanyia nyinyi, kupatia utukufu Baba yangu aliye mbinguni.